Atwoli, katibu mkuu wa COTU, wajumbe wenzangu Bwana Mheshimiwa Seka na Mheshimiwa Sotsi MCS, wafanyikazi wa serikali kuu na serikali ya kaunti na wananchi wa hapa Khwisero. Bwana asifiwe nyote. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Ayub Savula Angatia, mtoto wa Pastor Shuabet. Na mimi nitanena machache. La kwanza, nashukuru Mheshimiwa Aseka Miradi kwa kunialika hapa mara ya pili. Si wanafunzi mliona hapa juzi? Nikawapatia shilingi 15,000 ya mkate. Hata leo nitawapatia tena 15 ya mkate. Pia nashukuru Mheshimiwa Aseka. Master of Ceremony hapa amesema watu wenye jina inaanza na A hao ndio wao unapita uongozi. Si jina yangu inaanza na A, si nitapita hii kiti ya governor? Na Aseka si inaanza na A, si atapita hii kiti ya ubunge mara ya pili? Na mimi Bwana Aseka, kwa sababu wewe ni rafiki yangu kule bungeni, mimi mjumbe nimeona very active kule bungeni ni huyu Mheshimiwa Aseka Miradi, na mimi nafanya kazi na yeye closely. Nataka ushirikiano ya watu wa Lugari na watu wa hapa Khwisero. Bwana Aseka, mimi uniachie hao watu wote, mimi nitabaki nao, kila mtu atatoka hapa na kitu. Tukimaliza hii mkutano tukae na nyinyi hapa. Sawa sawa. Huyu si gavana hivi hivi, hii ni gavana heavy. Mimi nitasema haya. Mimi niko kwa chama cha DAP kama deputy party leader, lakini tuko kwa mrengo ya Azimio. Mimi nafanya kazi na Mheshimiwa Aseka huyu mwenye yuko chama cha ODM. Na sisi watu wa DAP hatutasimamisha mjumbe hapa Khwisero, tutasupport Aseka Miradi arudi kule bungeni. Na mimi nitashinda hapa nikikampeni. Aseka, usinifungie usiku, unajua mimi natembea mpaka usiku. Nione wamama, mkiniona ni kitu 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 kitu. Sawa sawa. Na pale juu tumepangilia sawa sawa. Pale juu nimeona rumors kwa mitandao ati His Excellency Oparanya anaenda ati kwa Ruto kule. Hiyo ni ndoto. Sisi kwa Azimio tumesema tuta lock Western, na team leader wetu wa Western Wycliffe Ambetsa Oparanya na Atwoli. Alafu tukisha deliver yote kuanzia kwa governor, MCA, MP, senator, sisi we are demanding from Raila Amolo Odinga, the fifth president, that Wycliffe Ambetsa Oparanya amend the constitution. Oparanya awe the first ever prime minister kutoka kwa Waluhya. Wangapi wana support hiyo? Wangapi wana support hiyo? Oparanya, si unaona unapanda juu? Huko ndio tunataka. Yeye akiwa Oparanya, akiwa kule juu prime minister, na mimi ya kiti moja ya governor mtanipatia? Wangapi wananipatia nione kwa mikono? Jamani, mimi nataka kuambia story na sitaongea kwa urefu. Mimi mamangu aliniombea, mamangu ndio pastor. Akaniambia toka hiyo chama inaitwa ANC ingia Azimio. Nikasikia maombi ya mama, nikauliza Mheshimiwa Oparanya, nikauliza Mheshimiwa Atwoli, wakaniambia kuja Bukhungu. Maombi ya mama akanionyesha barabara. Raila Amolo Odinga atakuwa rais. Nikafika Bukhungu, nikasema hiyo kitu inaitwa One Kenya Alliance ni kitu bure. Bure kabisa, hakuna mahali inapeleka jamii ya Mluhya. Kule Bukhungu nikasema huyu Musalia amenunuliwa na jirani yangu Ruto. Yaani Musalia, you are so cheap. Unaweza nunuliwa na Ruto jirani yangu, na Ruto hawezi nunua Savula. Tena mchana tu. Mimi Ruto hawezi nunua. Atanunua namna gani? Kama ni ndege Ruto anayo, mimi ninayo. Kama ni bibi Ruto ana moja, mimi nina tatu. Sasa ananishindia mimi nini? Huyu jamaa ananishindia tu wizi. Na mimi nimesema tukishafunga Western, mama akaniambia tufunge Western. Na mliniona Bukhungu Stadium, nikaingia kwa Azimio la Umoja.
Watu wa Khwisero mnikaribisha tena. Tarehe 22 Mheshimiwa Ruto akajiendesha na gari yake usiku bila bodyguard tarehe 21 Januari. Na mimi nasema ukweli, Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi ni mtoto wa pasta. Siogopi Ruto. Akaenda mpaka kwa nyumba ya Musalia usiku. Mimi vile nilisikia ameenda kwa nyumba ya Musalia usiku, mimi nikapigia Mheshimiwa Oparanya, kapigia Eugene na Mheshimiwa Atwoli, nikamwambia sasa mimi na defect officially kutoka chama cha ANC na naingia chama cha DAP. Muliona Ruto akienda Bomas of Kenya ama kwenda? Sasa mamangu ananionyesha ndoto ya mbele. So nikisema Aseka atarudi, mamangu atamuombea atarudi. Jana huyu jamaa anaanza kudanganya Musalia. Anaambia Musalia, mimi nitaenda miaka 5 ati na wewe 5. Hiyo inawezekana kweli? Barabara ile Musalia angekuwa president ingekuwa ya hapa, hapa kwa maji. Raila angeenda 5, Musalia angeenda 5. Alafu Musalia amalizie hapo, Oparanya achukue. Lakini vile amepoteza barabara, sisi tutajipanga nyuma ya Oparanya na tuende mbele. Sawa sawa? Tunaelewana watu wa Khwisero? Tunaonekana? Inawezekana? Wangapi watapitia baba hapa kura? Mimi sitaki kunena kupita hapo, lakini nataka tu kuambia Mheshimiwa Musalia Mudavadi ya kwamba Western tutafunga na sisi tutafanya kazi na Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Atwoli, na yeye afanye kitu kimoja tu. Hatutaki yale ilitokea 2007 mambo ya vita. Hatutaki kabisa. Mtoto Mkikuyu pengine kwa hii shule, Mkalenjin pengine kwa hii shule, tunataka peace Kenya. Musalia Mudavadi, nisikize. Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta is not your competitor. Ana retire. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta is a symbol of national unity. Mheshimiwa Musalia, respect Uhuru Kenyatta is not your competitor. Sawa sawa? Wana compete kweli? Wangapi wanasema Uhuru aheshimiwe hapa? Bulibulai. Asante sana na mbarikiwe.